Mheshimiwa Rais, asante sana kwa safari ya leo. Leo ni leo, msema kesho ni mwongo. Leo ni leo, msema kesho ni nani? Rais amefika mlimani, hajafika? Tumefika mlimani, hatujafika? Kwa hivyo Rais, asante sana kwa kuanza safari yako mlimani hapa Nanyuki. Kwangu ni hapa chini, ukiteremka hapa chini, na hapa watu wamechanganyika, jamii ya Wakikuyu, jamii ya Wameru na jamii nyingi zinaishi hapa Nanyuki. Niguo kana teguo? Niguo kana teguo? Mmefurahi rais vile amefika hapa? Mmefurahia rais kufika hapa? Jambo mbili nataka kusema. Ya kwanza ni kwamba tumefika hapa mambo ya maendeleo. Rais amekuja hapa mambo ya shule, mambo ya soko, mambo ya barabara, mambo ya stima na mambo ya maji. Na hiyo ndiyo kazi mlipatia rais awafanyie. Kweli si kweli? Sio ndiyo kazi mliandika Rais William Ruto? Wale wote tulikuwa kwa timu hii tukiomba kura, tukiombea rais kura, tulikuwa tunasema mtuchague tuwafanyie mambo hayo. Hatukusema mtuchague tuende kuchochea wananchi. Kweli kama si kweli? Kweli ama si kweli? Kwa hivyo ile kazi mlitupatia tunaendelea nayo. Hapa Laikipia kulikuwa na shida kubwa ya usalama. Rais akaamrisha, mimi nikiwa waziri, tukuje hapa tumalize shida ya usalama, na tulisongesha hiyo kazi. Mahali imebaki kidogo, wale wamekuja tutamalizia nao. Nataka niwaulize watu ya Nanyuki, tuendelee na mambo ya maendeleo ama tuwache? Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Jambo ya mwisho ni kwamba ili nchi yetu iendelee, ili Nanyuki iendelee na Laikipia yetu na Mlima Kenya, tuweke umoja wa taifa. Nchi yetu ni nchi moja, hatuna nchi mbili. We have one country, we are all one people, and all the regions of Kenya can develop together. You don't have to leave behind one region in favor of the other. It is possible for Kenya to develop together. Na ndio rais ameuliza aendelee na mambo ya kuunganisha Kenya yote, Kenya iwe pamoja, kwa sababu kuna watu wamezaliwa hapa lakini wanaishi Lamu, wengine wamezaliwa hapa wanaishi Rift Valley na Kisumu. We have one country, one people, one nation and under one flag and one president. Tuendelee tusiendelee? Na mimi nikiwa naibu wa rais, kazi yangu ni kusaidia rais kusukuma kazi, si namna hiyo? Kazi yangu ni kusaidia rais kusukuma nini? Mimi nitarudi hapa kuangalia hii soko kama imekamilika. Nitarudi hapa kuangalia hizo barabara amesema. Nitarudi hapa kuangalia mashule na maji. Jambo la mwisho, kwa hii region wale tumetoka hapa, we are working together as a team because nobody can deliver for the people alone. Ndio umeona tuko na ndugu yangu Mwangi Kiunjuri. Tuendelee kushikana na Mwangi Kiunjuri tukusaidia rais kazi. Tuendelee tusiendelee? Nionyesheni kwa mkono wale wanasema tuendelee. Asanteni sana, Mungu awabariki. Asante.
Waziri wa mambo ya manyumba na ardhi atusalimie.
Ama hatuna? Rais yuko. Nataka kuhakikisha ya kwamba kama yule amehakikisha kazi ya affordable housing itaendelea. Vijana muko? Vijana muko? Nataka tuandamane na nyinyi tumalize kazi na tukubali serikali ni ya muungano. Asante sana.
Mama Jane Kagiri.
Your Excellency the President, Your Excellency the Deputy President na wakaazi wote wa Laikipia, Bwana asifiwe. Your Excellency, sasa tusikizane tafadhali. Tusikizane tafadhali. Your Excellency, nataka kukurudishia shukrani kwa kupenda watu wa Laikipia County. Hii ni mara yetu ya kwanza tuko na soko. Hii ni mara yetu ya kwanza kunajengwa nyumba. Hii ni mara yetu ya kwanza vijana wetu wanapata kazi. Your Excellency, asanti na urudi Laikipia tena na tena na tena. Mnataka president arudi? Mnataka arudi? Mnataka arudi? Tuseme mara tatu, Ruto! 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 Asanteni sana.
Ambaye ni mbunge wetu wa kutoka kule North.
Kwa sababu ya maneno ya security, na ulituambia ile kidogo imebaki Mukogodo Forest utashughulikia. Mheshimiwa Rais, sisi watu wa Laikipia North tulianza kuheshimika na kusikika wakati ulininominate kama nominated MP. Ndio maana bado tunapasa sauti yetu mpaka leo na kuomba kitu kimoja. Kuna shamba inaitwa Kimgandora hapa. Kuna mabwenyenye wanataka kutunyang'anya shamba. Tunakuomba Mheshimiwa Rais, ni aibu in this century sisi bado tunaitwa squatters. Tunakuomba baba yangu ututatulie maneno ya Kimgandora, maneno ya Kisiriri na barabara ya Doldol, na yako ni 10 bila break.
Ndiritu Muriithi
Tutulie. Mumefurahia Mheshimiwa Rais kufika? Mumefurahia? Mumefurahia? Hebu muonyeshani namna hii. Asanteni sana. Mheshimiwa Rais, kwa sababu viongozi waliochaguliwa wako hapa, siwezi ongea ya maendeleo. Yangu ni kuwasihi tu wananchi, mani nĩ tũrĩhe igoti mũndũ akĩone cia kũruta wĩra. Kana nĩ atĩa? Neguo? Neguo? Mheshimiwa Rais, kuna ile hela tulikuwa tumepanga na wewe ya infrastructure bond ya kusaidia kazi ambazo unazozifanya hapa Nanyuki. Kwa hiari yako, ikiwezekana, pengine wabunge waangalie hayo mambo ili tuongezee barabara kama zile za pale Bemwaki na zingine. Asanteni sana.
alikuwa gavana wetu hapa, lakini sasa anafanya kazi na mimi. Nimempatia kazi sasa, yeye ndio mwenyekiti wa Kenya Revenue Authority, ndiye ananisaidia kukusanya ushuru ya Kenya.